Maswali ya watu wengi ni kwamba kundi la Upendo Group liko wapi na nini hasa kilisababisha mpaka kundi hili likavunjika?
Sababu kamili siwezi jua. Labda niseme cha kwanza ni majukumu. Wakati huo tumeanza, wengine tulikuwa tujaolewa, wengine hawajaoa, mwingine bado anasoma. Kwa hiyo baada ya kumaliza chuo amepata kazi mkoa mwingine, mwingine kaolewa na mwanaume ambaye haimbi kwaya, mwingine kaoa mwanamke, yani kahama mji. Hiyo nayo imechangia pia kwa sehemu kubwa.
Okay. Hakukuwa na sababu zozote ambazo ziko nyuma ya pazia ambazo watu pengine wangependa kusikia, au kama ni sababu labda za kimaslahi, kundi lilikuwa maarufu sana, nyimbo zenu zilizofika ndani na nje ya Tanzania, labda kuna fungu lilipatikana alafu mkawa kama hamjaekana sawa.
Hapana, hapana. Kwa kweli hamna kitu kama hicho. Kwa sababu kama ni hela ilikuwa ikipatikana sana sana kwa tunaitumia hapo hapo. Unajua kipindi cha nyuma unaenda kufanya mkutano, unafanya mkutano wiki nzima. Huwezi ukafikiria kwamba utapewa hela. Kwa hiyo hela yenyewe inakuwa ni ndogo ambayo itaingia tena kwenye matumizi yale yale ya huduma. Labda unaweza kukuta tumejazia kwenye nauli, kwa sababu wakati mwingine tunaondoka tunaenda mkoani kwa nauli zetu. Kwa hiyo kama watakuwa nayo ya kuturudisha sawa, kama hawatakuwa nayo tunaangalia kama tuliuza CD, DVD, tunarudi. Kama mtu ameshakwambia Mungu awabariki, mtafanya nini?
Familia,
Familia yangu? Familia yangu namshukuru Mungu inanisupport sana. Yaani mume wangu yuko na mimi bega kwa bega, japokuwa hamumuoni, ila kwa maombi, kwa pesa, kwa ushauri, tuseme kwa kila kitu ambacho natakiwa kufanya, mkono wake uko pale.
mambo gani makubwa mawili ambayo mume wako amekuwa akikusisitiza sana?
Mume wangu anapenda ninavyoimba. Pia alikuwa naye ana kiu pia, yani ana hamu ya kuona na mimi nimesimama kama mimi mwimbaji binafsi baada ya kundi hili kusambaratika. Kwa hiyo amefurahi pia kwa hatua hii niliyofika kwa sasa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Una ushauri gani kwa wasichana wa kizazi chetu sasa hivi tofauti na miaka ile ambayo wewe umekuwa? Unaona kitu gani ambacho mabinti sasa hivi labda wanakosea, ama ukipata nafasi ya kuzungumza nao ungependa kuwashauri nini kikubwa?
Ni utulivu, yani usiwe na haraka kwenye sijui unamaanisha kuongelea upande upi, labda niseme. Kwa maisha ya kawaida ama kwenye ndoa, kwenye nini, ninachoweza kusema kama ni maisha ya kawaida ni kutulia na Mungu. Ukitulia na Mungu, Mungu anakupa maelekezo unapotaka kujua. Yani tamani ushauri wa kwanza awe ni Mungu. Ukikaa katika utulivu ukimwomba Mungu, Mungu hawezi akaacha kukushauri la kufanya, hata kama hiyo ni kwenye kazi, kwenye biashara, hata mambo ya kutafuta mume ama mke. Utulivu ndani ya Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Huyo ndo anaweza kukuelekeza ufanye nini. Nje ya hapo unaweza ukaingia mahali ambapo sio pa kwako.